Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la sita tunapoendelea kukitazama kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho tunachokitazama katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2022. Na leo tuna somo linalosema Yesu kuhani mwaminifu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa somo la leo. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki katika kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, muumba wa vyote, tunakutukuza kwa sababu wewe ndiye rafiki wa kweli, wa kudumu, wa milele. Tunakujia tukitambua wewe ndiye Mwokozi wetu na mkombozi wetu. Wewe ndiye mpaji wa vyote vilivyo vyema. Tunapoketi miguuni pako sasa, tunakukaribisha kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, akiwa mahali popote, kama ni chumbani, akiwa katika sehemu yake ya biashara, mahali pa kazi, popote anaposikiliza, mbariki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusaidie kuwa nawe katika mwongozo huu, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amina.
Mchungaji Mika, ni hali gani nzito iliyokumba uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu iliyopelekea hitaji la kuhani mkuu mwaminifu?
Asante mwenyekiti. Tunamtazama Yesu bado.
Naam.
Naona sasa tunahamia kwenye ukuhani.
Mhm.
Na kwa kweli huduma ya kuhani au pia patakatifu ilikuwa ni namna nyingine ambayo Mungu aliona ashughulikie au atuonyeshe namna anavyoshughulika na tatizo la dhambi.
Mm.
Kwa hiyo tulipatwa na nini? Janga la dhambi. Sasa sisi tuliita nalo gonjwa tandavu, maana kama janga vile halitoshi, au labda tutabidi tupatikane neno lake jingine.
Mm.
Maana lenyewe limekumba wote. Na dhambi imetufanyia vitu kadhaa. Moja, imetutenga na Mungu. Mwandishi amesema imetengeneza shimo kubwa kati yetu na Mungu.
Yeah.
Mm.
Isaya 59 fungu la pili anasema si kwamba sikio la Mungu ni zito asisikie, bali dhambi zenu zimetutenga na Mungu na kumfanya hata asiweze kusikia.
Mm.
Lakini dhambi haikututenga tu, imeharibu asili yetu. Imeharibu ile asili yetu. Asili yetu ilikuwa nzuri inayofanana na Mungu, lakini sasa imeharibiwa kabisa. Actually Warumi anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na ni kwamba tunaendelea kupungukiwa.
Mm. Pungukiwa na utukufu.
Na kando ya hivyo tunazaliwa na hali yenye mwelekeo wa uovu na iko ndani. Moja ya masomo tuliyosoma katika somo hili ilikuwa ikitofautisha asili yetu na ile ya Yesu, ilionyesha sisi tunazaliwa na ile hali ya mwelekeo kabisa wa kutaka dhambi.
Mm.
Na kwa hiyo dhambi imeharibu hilo. Na kwa sababu ya asili yetu kuharibika, hatuwezi kutii tena. Hatuwezi hata kuzitii amri za Mungu. Hata tuahidi. Katika Warumi Paulo anasema kutaka nataka, lakini lile ninalotaka silo ninalolifanya.
Mm.
Yeye akasema iko ile sheria ya dhambi. Yaani kama vile huu mwili wenyewe ulivyo huu unaelekea huko huko. Kwa hiyo utaona kwa tatizo hili then Mungu anadhihirisha pendo lake kwa kufanya kile ambacho mwandishi ameita mambo ya ajabu au mambo ya kushangaza ambayo Mungu na mwana wake wanafanya. Mambo ya kushangaza. Somo letu la juma hili litatusaidia kuelewa kuhani ni nini hiki, haya mambo ya ukuhani na kwa nini.
Kwa nini kuhitajike kuwa na kuhani? Na chimbuko lake na kusudi lake ni nini? Na kando ya chimbuko na kusudi la ukuhani, tunataka kuona sasa kwamba sisi kama walengwa wa ukuhani au wasomaji, ni kitu gani ambacho tunapaswa tusikipuuze, ni tumaini gani ambayo tunatakiwa tulishikilie, na pia tunataka kuangalia sifa za kuhani au ambazo kuhani alipaswa kuwa nazo. Ni vizuri kuzingatia kwamba mwandishi amesema, labda nisome hapa, anasema juma hili tutajifunza mambo ya kushangaza waliofanya baba na mwana ili kurejesha mahusiano.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo. Mchungaji Tuvako, maana ya ukuhani ni nini hasa na Bwana Yesu aliutimizaje?
Ninakushukuru kwa swali zuri. Kimsingi swali hilo linatuelekeza kwenye maeneo ya msingi kabisa kama ambavyo Mchungaji Mika ametuongoza kulitafakari kwamba linatufikisha wapi baada ya lile shimo ambalo linatenganisha mwanadamu na Mungu. Tunaupata ukuhani ambao ni huduma maalum inayounganisha mwanadamu aliyeanguka katika dhambi na Mungu aliye mtakatifu. Na unapoangalia katika maelezo ambayo tunayo kwa maandiko matakatifu, unapata mwongozo kwamba ueleze kwamba kuhani ni nani. Na moja ni ile ya Waebrania 5 aya ya kwanza hadi ya 4 ambayo namkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji tuiangalie pamoja, na kisha tutaainisha mambo yanayojitokeza kwa ufupi tu katika aya hizo chache.
Ndiyo.
Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waebrania 5 fungu la kwanza hadi la 4 linasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Kwa aya hizo tu, yapo mambo kadhaa ambayo tunaona yakiibuka katika sifa hizi za kuhani au maana halisi ya ukuhani, jinsi ulivyoanzishwa katika nyakati hizi za Agano la Kale na ikaendelea kwa namna ya mfano wa Kristo. Na tunajua hiyo ipo vizuri zaidi kwa undani kwenye mambo ya Walawi, na kwa kweli sehemu hiyo ambayo tunaisoma inapatikana kwenye sura ya 9 ya mambo ya Walawi. Na hivyo Mtume Paulo anapoandikia ujumbe huu wa Ebrania, anawakumbusha mazingira haya ambayo Mwenyezi Mungu alitoa amri, alitoa maelekezo kupitia kwa Nabii Musa ya kwamba ukuhani ufanyike kupitia kwa kaka yake Musa, Haruni alikuwa kuhani wa kwanza. Sasa kuna mambo 12 ambayo yanaeleza maelezo ya kikazi ya ukuhani. Yanatajwa katika mwongozo wetu, ni ukurasa wa 73.
Ndiyo.
Na ninayasoma kwa ufupi tu kama kudondoa, lakini mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza akayangalia pale ukurasa wa 73, ufafanuzi kwa mwalimu. Kwamba kuhani mkuu alikuwa anatwaliwa katika wanadamu. Hilo ni la kwanza. La pili, anachaguliwa kwa ajili ya hao hao wanadamu. La tatu, kwamba anadhamana katika mambo ya mhusuyo nani?
Mungu.
Mungu, sio siasa. Nne ni kwamba anachaguliwa ili atoe matoleo na dhabihu. Tano, anakuwa kwa ajili ya dhambi, na inafuatia, kuna mambo mengine ya kibinafsi yanafuata baada ya hapo. Sita, anaweza kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea.
Katika kazi hiyo hiyo la saba ni kwamba yu katika hali ya udhaifu yeye mwenyewe. Na hivyo inafahamika hilo. Lakini zaidi ya yote haya jambo la nane, aweze kutoa dhabihu kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Jambo la tisa, anatoa pia kwa ajili ya watu wengine. La 10, hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii. Yaani haibuki tu mtu akasema mimi sasa ni kuhani. Hakuna kitu kama hicho. 11, yeye anaitwa na Mungu. Alafu 12, mfano ulikuwa umewekwa kielelezo kwa kupitia kwa Haruni. Lakini kati ya hayo mambo 12 ndipo tunaona sasa baada ya hayo sifa kuu nne ambazo zimeainishwa pale za kuhani ambazo zinajitokeza. La kwanza ni kwamba kuna huo mshikamano kati ya huyu kuhani na wanadamu wengine. Kuna mshikamano huo. La pili kwamba kuna uwezo wa kuzitawala hisia zake. Anaweza kujinidhamisha yeye mwenyewe. La tatu ya kwamba ni kweli kwamba yupo katika hali yeye mwenyewe ya udhaifu. Lakini mwisho ni kwamba huyo kuhani ana wito. Mungu ndiye amemuita. Ana wito wa kuwa kuhani. Unapoiangalia haya unatambua ya kwamba ubinadamu uliokuwepo ambao upo uliwekewa ofisi ya ukuhani kama kielelezo, kwa sababu una mapungufu hayo ambayo yanaonekana katika hii nafsi. Lakini unapokuja katika kile ambacho swali lako linatulenga kukiona, unamwangalia sasa Kristo, ya kwamba sasa Kristo katika namna hii, pamoja na yote haya ambayo yalikuwa yameainishwa katika Agano la Kale, ameutimizaje huu kuhani? Ninaomba niende kwenye ukurasa wa 75.
Ndiyo, Pastor.
Muhtasari unataja mambo machache ya kwamba kwanza, Kristo kama kuhani hakujitwalia heshima yake mwenyewe. Hivyo badala yake Mungu alimteua katika eneo hili. Jambo lingine ni kwamba Kristo mwenyewe alikuwa na amekuwa na mshikamano wa moja kwa moja na wanadamu.
Naam.
Yeye aliyeshuka akazaliwa kati ya watu, akazaliwa na ubinadamu huu tuliliona katika somo la juma lililopita pia, mwili na damu. Lakini la tatu ya kwamba sio hivyo tu, ya kwamba Kristo yeye mwenyewe huduma yake haikomi. Kuna mambo mengi ambayo Waebrania inayaeleza yanayoashiria huduma ya Kristo ambayo inapatanisha binadamu milele.
Naendelea.
Na hivyo kwa namna hiyo yatosha tuseme Kristo alitimiza. Unajua Waebrania inasema katika mfumo wa kuhani Melkizedek, nadhani tutaliona kwa undani zaidi. Lakini kwa kweli Kristo alitimiza ukuhani kwa namna ambayo hata mwanadamu angekuwa vizuri kiasi gani asingeweza.
Asingeweza. Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa kulingana na somo la juma hili, Melkizedeki alikuwa nani na huduma yake inatufundisha nini leo?
Swali nzuri, tricky pia kidogo, lakini sehemu ya Waebrania, katika Waebrania 5 nisome mafungu machache. Oh, sorry. Waebrania 7 na nitasoma na mwanzo. Waebrania 7 fungu la kwanza hadi la 3. Okay, fikiri naweza nikaisoma hivi. Anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
Aliyekutana.
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwenye mabano anaweka. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, Hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Ukitoka hapo ukarudi Mwanzo 14, atasimulia kisa kile cha Ibrahimu, ambapo Ibrahimu alitoka kwa sababu ya kile kilichotokea baada ya uvamizi ule, wale wafalme walioshikana wakavamia, wakawateka watu wa Sodoma na Lutu naye akachukuliwa.
Yeah. Mm.
Ibrahimu anapopata habari, kwa msaada wa Mungu akatuma vijana wakaenda kusaidia kurejesha, na wamefanya kazi nzuri.
Mm.
Sasa wanaporudi wanakutana na huyu kuhani anayetajwa kama Melkizedeki, na baada ya kukutana naye akampa sehemu ya 10.
Mm. Mm.
Nilikuwa najaribu kueleza, lakini fungu la 18 hadi la 20 naweza kusoma, sio mafungu mengi.
Ndio.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Mm.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Mm-hmm.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Mm.
Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Mm.
Swali, Melkizedeki ni nani?
Mm.
Jibu, anatajwa kwamba alikuwa mfalme na kuhani wa Salemu.
Wasalam. Mm.
Wengi wamedhani ni wa kufikirika, lakini kwa mujibu wa Mwanzo na Waebrania nadhani haitakuwa sahihi hata kidogo, kwa sababu Ibrahimu anakutana naye na analeta mkate na divai,
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
na Ibrahimu anatoa zaka.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huyu ni halisi, ni mtu halisi. Labda jaribu ambalo lipo kubwa ni kwamba watu hawaoni yale mabano yaliyo katika kitabu cha Waebrania ambaye anaeleza maana ya jina lake.
Ndio. Mm-hmm.
Mm.
Kwamba yako maneno hapa ambaye yanatoa maana ya jina lake,
Mm-hmm.
na si vibaya mwenyekiti, kwa sababu ya umuhimu wake kuitamka
Kuisoma.
Ndio.
tena hapa. Anasema ilikuwa fungu la ngapi tena? Ni pale mwanzoni Fungu la pili pale anasema tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Fungu la pili.
Kwa hiyo wengi hudhani kwamba kama ilivyo maana ya jina lake, huyu hakuwa na baba wala mama wala si chanzo wala nini, ni mfano wa mwana wa Mungu. Hiyo ni maana ya jina, sio yeye.
Mm. Mm.
Hiyo ina kicho kinachotajwa hapo ni maana ya jina lake. Na unajua tunaweza tukiangalia majina yetu haya yana maana, na kule nilikooa kule Upareni wanatumia sana Eli.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Majina yana Eli, Eli ni haki.
Mm.
Nimekuja karibu na pasta hapa sasa.
Mm.
Lakini Eli ziko zile ambayo nadhani Eli ni Mungu
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa unaona yanahusianishwa.
Yeah.
Kwa hii ni maana ya jina lake. Yeye huyu ni halisi, lakini ni mfalme na kuhani, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwa makuhani wengine.
Mhm.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kifupi sana nafikiri alikuwa nani?
Mhm.
Alikuwa mfalme na kuhani, mfalme wa Salemu.
Na kuhani.
Alikuwa na mahala kabisa. Nini kinatuonyesha?
Mm.
Ibrahimu huyo anarudi kutoka kuwapiga wale walio na kuwakomboa kina Lutu, anakutana naye. Cha ajabu chake ni nini kwa kweli? Kwanza kuhani na mfalme, kitu ambacho katika wale makuhani wa zamani hawana, ile Yesu anayo.
Mm.
Sifa za jina lake isituchanganye, maana tunaziona zaidi kwa Yesu ambaye ni wa milele na ndiye hana mwanzo hana nini.
Lakini alikuwa kielelezo kizuri ambacho Paulo ameona akitumie kutupatia picha ya ukuhani wa Yesu kwa haraka haraka ukitofautisha na wale makuhani wengine.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na somo letu la juma hili, ni sheria gani inayoonekana kubadilishwa kulingana na mada hii ya ukuhani?
Ninakushukuru mwenyekiti. Tunapoangalia muktadha huu wa ukuhani, tunaangalia ile huduma walioifanya. Na namshukuru Mchungaji Mika ameeleza ukuhani wa Melkizedeki ambao wakati mwingine hata mimi binafsi ulinipa shida kujua hii Melkizedeki ambayo anatajwa hana baba, hana mama, hana mwanzo.
Hana mwanzo.
Sasa unasema really chomoka tu kwa muujiza kwa ajili ya Ibrahim.
Mtu gani huyo?
Lakini tunafurahi kujua ya kwamba maandiko yanatupa taswira, lakini yanafafanua maana ya zile taswira. Sasa vivyo hivyo katika huduma ya ukuhani ambayo ilikuwa ni kafara zilizotolewa. Kwa kweli makuhani ni wapatanishi kati ya, na walikuwa hivyo kati ya Mungu na wanadamu, na walifanya hivyo kupitia kwa huduma ambazo zilikuwa za kafara zilizotolewa, dhabihu zile zilipotolewa kila siku na zile zilizotolewa katika sikukuu maalum ambazo zilijumuisha zile ambazo zilikuwa zimetolewa katika mwaka wao mzima, na taratibu zilizofanywa kwa ajili ya kupatanisha watu wa Mungu kama taifa Israeli na Mungu wa mbinguni. Na kuhani alitokana na kabila la Lawi kama Mungu alivyokuwa ameagiza utaratibu huo ufanyike hivyo. Kuhani aliposimamia huduma ya kafara, kafara zisingetakasa dhamiri zenyewe. Yaani kondoo, mbuzi, ng'ombe walikuwa wanapotolewa ni kivuli cha huduma ya Bwana Yesu ambaye ndiye kafara halisi. Huu ulikuwa mfano unaowafanya watu wajue namna ya kusogea karibu na Mungu, wamlilie Mungu wakati ile dhabihu inapotolewa, ikiashiria yupo Masihi anayekuja kutoa uhai kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Na hivyo ndiyo maana inaleta maana tunaposoma Yohana 1:29, Yohana Mbatizaji anaposema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Dhambi ya ulimwengu.
Na hiyo kauli ni nzito kuliko wengi wanavyoielewa, kwa sababu dhambi inayotajwa sio dhambi za tu, ni dhambi yote, uasi na kutokuamini tangu Adamu mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Yeye anaichukua dhambi ya ulimwengu. Lakini sasa inabadilikaje? Ile sheria inapofika hatua ambapo inaonekana inakuwa na badiliko, inabadilishwa kulingana na Waebrania 7 inavyosema. Nisome pamoja na mpenzi mtazamaji aya ya 11 hadi 16 kwa ajili ya muktadha muhimu pale.
Ndiyo.
Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kumbuka na mpenzi mtazamaji, tumeanza kwa kusema zile sifa na kazi au mambo yaliyotengeneza ukuhani. Mojawapo ilikuwa kwamba anakuwa kwa mfano katika mtiririko wa Haruni, anatokana na ukoo huo. Hapa anasema, nikirudia swali hili kwa ajili ya muktadha huu muhimu, kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? 12, maana ukuhani ule ulibadilika, ukibadilika, hapana budi sheria nayo ifanyeje?
Ibadilike.
Ibadilike. Maana sasa huduma inayofanyika inafanywa na kuhani kwa utaratibu ule ule Mungu aliyoutoa. Ukibadilisha ukuhani, basi unabadilisha pia huduma ilivyokuwa inapaswa ifanyike kwa sheria ile.
Maana sheria iliambatisha hivyo. 12, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ifanyeje?
Nibadilike.
Ibadilike. 13, maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Aya ya 14, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya nini? Ya ukuhani. 15, tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Inatosha tukakomea kwenye aya ya 16.
Sawa sawa.
Kuhani, mwenyekiti kuhani alitokea Lawi.
Naam.
Ghafla hapa Bwana Yesu anakuja kuhani kwa mfumo au mithili ya Melkizedeki akitokea Yuda. Tayari kanuni imebadilika. Kuna mambo machache mengine yanayobadilika pale, yako bayana kwamba ni kweli katika ukurasa wa 68 yanadondolewa pale chini ya kwamba licha ya ukuhani kubadilika kwamba ni Yesu anayetokea ukuhani ukoo wa Yuda, badiliko linaonekana pia katika kafara, ya kwamba wenye dhambi walipohitajika awali kuleta kafara mbalimbali za upatanisho kama inavyotajwa kwenye Mambo ya Lawi 1 hadi 7 sura hizo, sasa Yesu amekuja kutoa kafara kamilifu.
Ndio.
Sio wanyama tena, sio viumbe wengine tena. Kanuni inabadilika. Yeye mwenyewe ambaye hakuhitaji kutolewa kafara anakuwa ndiye kafara. Na hivyo katika mazingira ambayo ni ya kawaida ungesema ni kama kuna utata. Yawezekanaje kuhani akageuka kuwa huyo huyo ndiye kafara? Ni kanuni ambayo Mtume Paulo anapoieleza anasema hapa ndipo tunapata nguvu. Anatumia neno hapa kwenye aya ambayo tumeisoma hapa kwenye aya ya 16, kuhani kwa sheria ya amri, sio kwa jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Nikomee hapo.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyoendelea kutazama somo la sita, Yesu Kuhani Mwaminifu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wanakuletea katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la sita, Yesu Kuhani Mwaminifu, na nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, wakikuletea uchambuzi na ufafanuzi katika somo hili la leo. Basi ungana nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ili uzidi kubarikiwa na uchambuzi huu ambao wachungaji wanakupatia. Sasa tunaporejea tena Mchungaji Mika, ukuhani wa Bwana Yesu unaonyesha tofauti gani muhimu katika ukamilifu wake na pia uzito wake kwa wanadamu kama mdhamini wao?
Asante, nilikuwa natamani kupata wazo ili kwa nini neno mdhamini ili kama lilivyotumika, lakini kiukweli Nianze kwa kusoma Ibrania 7:16.
Ndiyo.
Anasema, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Alafu anaendelea, maana umeshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hapa tunajadili bila shaka ubora wa ukuhani wa Yesu ukilinganisha na wale makuhani wengine.
Ndiyo. Mm.
Na pastor ameisema kama anavyosema, hii ni kama chain ambayo zile linki zake zinashikana vizuri. Amesema kwa haraka kwamba tofauti na wale makuhani wengine, kwa maana ya kutaka kukaza hii, wao walihitaji kwanza waende watoe kafara kwa ajili yao wenyewe, alafu ndipo watoe kafara hasa kwa ajili ya taifa, wafanye upatanisho.
Mm. Mhm.
Na tuliwahi kusema tena kwamba hawakuitoa tu mara moja, walikuwa wanaendelea kufanya.
Kila wakati.
Kama wanafanya siku ya upatanisho, mwakani tena watafanya.
Mhm.
Na walikuwa wanafanya kwa mazingira ambayo ni hatarishi kweli, maana kama hawakujitakasa vizuri, basi kengele ikiacha kulia wanafuatwa, wameshakufa tayari.
Mm.
Lakini hapa Waebrania anasema kwamba asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili.
Mm.
Pamoja na maelezo yake mazuri, nitaka kusema kwamba utaona kwamba Yesu anachofanya ukuhani wake, lazima tujue kwamba zoezi zima la maelezo ya ukuhani wa hapa yalikuwa na maana ya kufunua kile ambacho Yesu anakifanya, na kile ambacho mwandishi ameeleza katika utangulizi kwamba mambo ya kushangaza ya Mungu na Mwana.
Mm.
Kwamba yeye mwenyewe Yesu akashuka akaja akawa kondoo, akatoa kafara yake yeye mwenyewe. Na kwa sababu kama tulivyojifunza mahala pengine, kwa sababu alikuwa mwaminifu, Mungu akamfufua, akamuokoa na mauti.
Mm.
Tulisoma kwenye mwongozo uliopita kwamba ule mwingine kwamba Mungu hakumruhusu kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakuruhusu achukuliwe na mauti ile ya pili, akamfufua na ameketi kama mtawala. Kwa akibeba sura mbili, mtawala lakini wakati huo huo kuhani.
Mhm.
Na tulijifunza wakati tunajifunza Daniel kwamba alianza kazi ya ukuhani sasa, yani aliporudi aliingia katika chumba cha kwanza cha ukuhani, lakini mwaka 1844 kwa mujibu wa Daniel 8:14 akaanza kazi ya ukuhani mkuu katika kufanya ile siku ya upatanisho ile.
Mm.
Kwa hiyo utaona anabeba zote, ni mtawala na wakati huo huo ni kuhani. Na maana yake aliyofanya ya kutoa kafara yake ni dhamana ambayo ni ya milele. Yaani niseme effect au huduma ile kwanza haihitaji kufanywa tena.
Mm.
Kwamba ni kila mwaka, alafu ni yake ile imetolewa mara moja na ni ya milele. Kwa nilikuwa naangalia hapa katika mwongozo na nipenda nisome sehemu mbili tatu uone anachokikaza hapa juu ya kuhani wa milele.
Ndiyo mchungaji.
Yesu alipokea ukuhani katika msingi wa maisha yasiyoweza kuharibika, na kwa sababu anashikilia huduma ya milele.
Mm.
Alafu anasema kwamba inamaanisha kwamba huduma ya Yesu kamwe haitashindwa au kuzidiwa ubora. Yesu anaokoa kabisa milele. Anaokoa kabisa milele. Alafu anasema kabisa wokovu anaotoa Yesu ni kamili na wa mwisho. Kwa hiyo utaona hii milele ilivyokaa.
Final. Yeah.
Mm.
Anautoa wokovu kwa huduma yake kamili na wa mwisho, na unafika ndani kabisa ya asili ya mwanadamu.
Yeah.
Hata maneno yamekuwa na kabisa nyingi.
Uombezi wa Yesu mbele za Mungu unahusisha manufaa yote yaliyotolewa chini ya Agano Jipya. Yaani unajumuisha zaidi ya msamaha wa dhambi. Pia unamaanisha kuweka sheria katika mioyo yetu. Anasema nitaiandika sheria kunakotufanya watu wapya katika yeye, kunasababisha au na kusababisha kusambazwa kwa Injili ulimwenguni, kwa sababu ya huduma hiyo ya Yesu au manufaa ya huduma yake. Kunasababishaje kusambaza? Ndio huko kunakotupatia fursa ya Roho. Anakaa ndani yetu na nguvu, tunapeleka ujumbe na watu wanakuja wanapatanishwa na Yesu kwa sababu yuko pale kwa ajili ya kuombewa. Anasema akiwa mmoja na Mungu na wanadamu, anatuwakilisha mbele za Baba. Kama mmoja aliyeyatoa maisha yake kwa dhabihu. Yesu ana kibali thabiti mbele za Mungu. Maelezo ya mwisho kwa sababu ya neno hili milele, Yesu ndiye mdhamini wa Agano Jipya kwa sababu Mungu aliapa kwamba Yesu angekuwa kuhani milele. Ambayo hapa juu amesema maana yake baada ya yake hakuna huduma nyingine na huduma yake haitashindwa, na akiifanya inakamilisha kazi kabisa milele. Si kwamba yani atakuwa anafanya hiyo huduma kwenye hekalu milele na milele. Saa itafika atatoka.
Yeah.
Lakini huduma yake aliyofanya itakamilisha kazi kabisa. Kwa sababu neno hili milele huwa lina, wanaposema wataungua kwa moto wa milele, maana yake wataungua na kuteketea kabisa, hawataendelea kuwepo. Kwa hiyo unaweza kukuta maana ya milele inakuwa pana zaidi. Sasa Mungu alitoa kiapo, anasema kwamba viapo vilikuwa vinafanya kazi ili mradi wale walioapiwa wangali hai. Mungu aliapa kwa Abraham na anasema kiapo kile cha alichofanya na Ibrahim na watu anasema wanufaika hao. Anasema kiapo cha Mungu kwa kizazi cha jangwani na kwa Ibrahimu kilidumu kwa kadri uwepo wa kizazi cha jangwani na uzao wa Ibrahimu ulivyoendelea kuwepo. Lakini kwa habari ya mwana, hata hivyo, ambaye maisha yake si ya kuharibika, kiapo ambacho Mungu alifanya naye kitadumu milele.
Amen.
Mtu aliyesimama kama mdhamini au dhamana ya mtu mwingine alikuwa anawajibika kwa adhabu ile ile kama mtu ambaye alimdhamini, ikiwa ni pamoja na kifo. Lakini Baba alimweka Yesu kama dhamana kwetu kwamba hatashindwa kuzitimiza ahadi zake. Kwa hiyo utaona neno linalotumika kama mdhamini ni ile kwamba yeye alitolewa kama dhamana. Akachukua nafasi yetu, akaadhibiwa, na sadaka yake hii inakidhi au inafanya kazi ile iliyokuwa imekusudiwa ikamilike kabisa. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti, hiyo ni namna rahisi ya kulieleza juu ya ukuhani wa Yesu wa milele.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, ingawa Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi, kamwe hakutenda dhambi. Unapotafakari ukweli huu mzito, ni kwa nini basi ahadi ya sisi kupewa utakatifu wake kwa imani unapaswa kutusaidia kutuhakikishia wokovu?
Nakushukuru sana. Kuna ili swala la kupata wokovu kwa sababu ya haki ya Kristo, na kwamba yeye kama kuhani mkuu ni kuhani ambaye ni kuhani asiyekuwa na dhambi. Labda niangalie kwanza kwa mtazamo huu Waebrania 7 aya 26.
Ndio.
Waebrania 7 aya 26 inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Kuna sifa tano za kuhani zimetajwa kwenye aya hiyo.
Ndiyo.
Kwamba ni mtakatifu, hiyo ni ya kwanza. Inamaanisha ya kwamba yeye katika mahusiano na Mungu hana upungufu, ni msafi, hana kosa. Na pia anasemwa kwamba yeye hakuwa na waa lolote. Kwenye aya hiyo anasema asiyekuwa na waa lolote, ikimaanisha alikuwa hakuguswa na uovu Licha ya kujaribiwa katika mambo yote. Na tuliona hiyo katika juma lililopita pia, anapotamkwa kwamba yeye, nadhani sio juma lililopita, kabla ya juma lililopita, jinsi ambavyo yeye licha ya kuzaliwa kama mwanadamu, yeye alisimama kwa namna ambayo hakutenda dhambi na alikuwa na uwezekano wa kutenda dhambi. Lakini anasemwa hapa katika sifa hizi tano, moja ikiwa kwamba ni mtakatifu ambaye hakuwa na waa lolote, ambaye alitengwa na wakosaji kwa namna ambayo anatamkwa wazi ya kwamba katika kushinda kwake alitengwa na uovu na waovu, yani kwa namna ambayo hata wale aliowaokoa ambao wako wengine wako dhambini hakuendelea kukaa nao. Alitengwa na wakosaji. La tatu, no, hilo ni la tatu. La nne, kwamba alikuwa juu kuliko mbingu, na anasemwa hivyo ikimaanisha kwamba Yesu alikuwa juu ya kila kitu kilichopo. Kwa hiyo yeye ni mmoja na Mungu. Na hivyo Zaburi inamtamka kama aliyetukuzwa juu ya mbingu katika Zaburi ya 108 fungu la 5, Zaburi ya 57 aya 5. Lakini sifa ya tano ni ile kwamba alikuwa mwanadamu kamili. Alikuwa mwanadamu kamili. Lakini pamoja na kuwa alikuwa mwanadamu kamili, yeye hakuwa na dhambi. Hakuwa na dhambi. Na hivyo unapotazama hizi sifa unaanza kwa kuliona hivyo ya kwamba yeye katika utakatifu huo bado alipitia uzoefu ambao tunaupitia, tena kwa hali nzito kuliko ile tunayoipitia sisi. Inatufariji vipi? Inatupaje nguvu unapotafakari juu ya uzuri huo? Unapataje kuona thawabu, rather faida ya utakatifu wake kama kuhani mkuu? Ni kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha tunapomwamini kuishi kama alivyoishi. Ikiwa basi hiyo ndiyo maana na kusudi lake, napendekeza kusoma ibara mbili. Moja ipo kwenye ukurasa wa 70 katika mwongozo wetu, inasema: tena kwa sababu alikuwa mwanadamu kamili, yeye pia ni mfano wetu. Anatuonesha jinsi ya kupiga mbio za maisha. Yeye ndiye mfano ambao ni lazima, sio labda, ili tuokolewe, ni lazima tuufuate, maana hakuna jina lingine hapa awezalo mtu mwanadamu kuokolewa kwalo. Anasema kwa sababu yeye ni mtakatifu, asiye na uovu, asiye na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, yeye ni Mwokozi wetu, na sisi pia tunaweza kuiakisi tabia yake.
Amina.
Ibara moja zaidi, samahani, ambayo ipo katika sehemu ya Walimu, anapozungumzia juu ya Kristo katika ukuhani wake, Mtume Paulo ananukuliwa na mwandishi wetu katika mwongozo hapa ya kwamba katika ukurasa wa 75 anapomtaja Kristo anasema Paulo anamwelezea Yesu kama aliye bora kuliko malaika katika nafasi yake kama mwana wa Mungu aliyetawazwa, lakini kwa kitambo akafanywa mdogo punde kuliko nani?
Bila samahani. Kuliko malaika.
Malaika, kama ambaye kupitia mauti yake aliharibu nguvu ya shetani ya mauti. Yesu pia anaelezewa kama asiyeweza kuwapatia raha pumziko kizazi cha kutoka kwa sababu ya kutokuamini kwao, lakini anaweza kutoa pumziko kwa watu wa Mungu wa baada ya kuja kwa Masihi. Hivyo kwa maana hiyo yeye anakuwa mfano kwetu kwa sababu hakomei tu kufanya upatanisho, analeta tumaini la uzima wa milele.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, katika siku ya Ijumaa ya somo la juma hili ukurasa wa 71 tunakutana na nukuu inayosema katika Kristo tunaunganishwa na Mungu kwa karibu zaidi kuliko ikiwa tusingeanguka kamwe. Hivi hili linamaanisha nini na tunawezaje kupata sasa huo uzoefu wa karibu na ni faraja gani tunayoweza kuipata kutokana na uzoefu huo?
Asante mwenyekiti, nadhani hii ni habari njema ya kushangaza sana.
Amen.
Jack Sequeira yeye aliwahi kusema kwamba tunapanda daraja. Yeye anaamini kwamba kabla ya dhambi walianza Mungu, alafu wakaja malaika, si tulikuwa huku third class. Ila baada ya Yesu kufa na kufufuka, tunapompokea tunapanda, tunakuwa nafasi ya pili huko, hata malaika wanakuwa chini. Yeye ndivyo anavyoamini katika kitabu chake cha Beyond Belief.
Beyond belief.
Lakini kuna ukweli wa kushangaza sana hapa. Na unaweza ukautafuta. Wakati ule Yesu alipofufuka, ameshafufuka tayari, lakini alikutana na wanafunzi wake. Ile watu kina Tomaso walikuwa na mashaka mashaka kidogo kama ni yeye. Maana walimwambia kwamba ametutokea kabisa, yani ame nani? Kasema hakuna, mimi mpaka nimuone kabisa yani. Muone. Sasa nataka aone tu Yesu alipo mara akatokea. Na Tomaso alipomsikia akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu alimwambia leta na mikono yako ushike kabisa. Inachoshangaza hapa ni kwamba ingawa sasa amefufuka, ingawa hata maelezo mengine yanaweza katolewa juu ya mwili huo, lakini inaonekana alikuwa na alama zile zinaweza zikashikwa. Ukweli wa kushangaza ni kwamba Yesu kama Isaya alivyosema kwamba tumepewa mtoto, mtoto mwanamume, kumbe tulipewa kabisa. Alitoa ubinadamu na hata baada ya kufufuka anaendelea kuwa nao milele. Hicho kitu sikielewi mimi. Sasa mimi nifikiri sasa Mungu baada ya kuwa ameshafanya ile, si anatoa sasa huu anasema kazi yako imeisha, lakini anakuwa nao. Lazima niseme nashangaza sana, anakuwa nao, na kwa ajili hiyo mbingu inafunikwa na ubinadamu, si niseme. Yaani ubinadamu umejaa mbingu. Aliyekalia kiti cha enzi ana ubinadamu, na mwanadamu au binadamu umekumbatiwa na uungu. Kwa hiyo utaona ingawa shetani yeye aliposababisha dhambi alitaka tutengwe na Mungu.
Ndio.
Lakini kile kilichotokea kutoka katika msalaba ambacho kinajaribu sana, Mungu alitumia njia ya huduma ya patakatifu kuleta picha kwetu ya kile ambacho amefanya kwa ajili ya wokovu wetu, kimetupandisha. Yaani kimetupandisha. Unaweza labda kama hilo halitoshi kukueleza vizuri, ukienda Ufunuo anataja kwamba Yohana alisikia sauti ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao.
Ni pamoja na wanadamu. Mungu wao.
Kwa maana nyingine ni sahihi kusema ikulu ya Mungu itashuka katika nchi mpya iliyoumbwa ambako wanadamu wataishi. Kabla ya hapo Mungu alikuwa anakuja kwa Adam.
Hapo anarudi.
Sasa inaonekana alikuwa na huko ambako anakaa huko ambako hatuwezi kueleza zaidi. Lakini sasa ameileta. Yani imekaa pale. Unajua ikulu kuhamia hapo. Wewe utaona ile Dodoma itakavyokuwa kwa ikulu kuwa pale. Lakini Mungu ameacha malimwengu yote ambayo hawakutenda dhambi, ameleta ikulu kwa haka ambako kalichukua kakaweka mwanae, amebeba ubinadamu milele. Yaani lazima nikiri kuna vitu sielewi. Yaani nashangaa mpaka nasema nikifika mbinguni nafikiri itachukua umilele kuwa na sasa hiki nacho Mungu. Hivi sasa si tuna manufaa gani hivi? Hiyo ndiyo tafsiri ya pendo hilo la Mungu la agape. Kwa hiyo unaweza ukaona, na si hiyo tu, Biblia inataja kwamba atakuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mahala fulani imefafanuliwa kwamba tutatawala pamoja naye.
Naam.
Kwa hiyo utaona yani pendo hili hatusemi dhambi ilikuwa nzuri, ila kwa kweli dhambi ilipokuja neema ikaja ikazidi zaidi. Sasa tumevutwa, tuko pale. Ndio maana kwa kweli Mungu atusaidie tusikose fursa hiyo ya kumfurahia Mungu sasa, lakini kuishi naye milele. Na Mungu awasaidie wale ambao hawajaamua waone hii.
Amina. Mm.
Inashangaza sana. Mungu ametupandisha mno. Inajaza furaha isiyoweza kuelezeka.
Mm.
Inatupa picha kwamba Mungu alitupenda kweli kweli kuliko tunavyoweza kuelewa. Na kwa kweli hayo aliyotuandalia hayajaelezeka.
Yeah.
Mm.
Hayajaelezeka. Tumeonjeshwa tu. Wale watakaoenda kuishi huko, yani ni ajabu. Ni ajabu. Ufunuo unajua alikuwa anaweza tu ni kushangaa tu, wanashangaa tu, watashangaa, lakini itakuwa ni raha, raha, raha milele na milele kwa timilifu la pendo la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo faraja hii isiwe tu ya kutuentertain, ituambie hatuwezi kufanya makosa, kukosa fursa hii.
Amina.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na dhima hii ya ukuhani, kanisa linapomrudi mtu aliyekosa ambaye amepotoka, ni kwa nini ni muhimu sana kuonesha mshikamano, kutawala hisia binafsi na kila mmoja kutambua udhaifu wake binafsi?
Nianzie hapo hapo katika kujibu hilo swali.
Ndiyo mchungaji. Mm.
Nakumbuka mahali fulani pia tulikuwa tukilijadili hii hadhi ya mwanadamu, kiumbe mwanadamu kuinuliwa hivyo, na tukihoji, si kuna viumbe wengine katika sayari zingine?
Mm-hmm.
Inakuwaje hivi? Itakuwaje namna hiyo? Sio kwamba ni kama vile tunapendelewa. Mungu ambaye Petro anasema hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, lakini mkufunzi wetu mmoja akasema, umewahi kuwa na watoto watano katika nyumba uliowazaa, mmoja akaugua.
Hana upendeleo. Mm. Mm-hmm. Mm.
Utakuwa karibu na yule mgonjwa kuliko wengine, sio kwa sababu wengine huwapendi, lakini kwa sababu kuna uchungu umeupitia kwa sababu ya kuugua kwa mtoto, hata kama sio wewe uliyeugua, kwa sababu wewe tu ni mzazi, unaelewa upendo wako ulio nao kwa yule.
Mm.
Unajua kwa nini nimeanzia hapo? Ni kwa sababu swali lako linaniambia mtu akiwa anahitaji kunidhamishwa katika kanisa, tunamtazamaje?
Mm.
Ikiwa tungemtazama kama Yesu, tungemjali kama ambavyo Yesu alitujali sisi.
Mm.
Hivyo naona mambo mawili matatu. Namuona Yesu kwamba kama ni Yesu angekuwa amesimama hapa, nani hapa angekuwa na haki?
Mm.
Ningekuwaje mimi mbele zake? Na halafu kinachofuata ninauona upendo wa Yesu kwangu, na kisha ninalinganisha jinsi ambavyo inawezekana kabisa ambacho angekifanya kwa yule mkosaji. Na kisha ninaona unyenyekevu wa Yesu anavyoshuka kunifanya mimi eti kuwa ndugu yake ambaye nipo matopeni kwenye uchafu, halafu ananikumbatia anasema, hata ingawa umeanguka hapa, mimi ninakupenda.
Mm-hmm. Mm. Mm. Na ni mchafu.
Na akashuka kwenye tope.
Mm.
Sasa toka kwenye tope njoo huku. Akashukia mle, akaniinua kule. Je, hivi ndivyo tufanyavyo kwenye makanisa? Lakini hili ndilo tunalofunzwa leo. Ukuhani wa Yesu ni wa namna hiyo, unaoshuka na kumchukua mtu ambaye unasema mtu ambaye katika mazingira ya kumrudi katika kanisa, katika jamii ya waumini, inabidi ifanyike kwa namna ambayo kila moyo unaugua pamoja na yule ambaye anasaidiwa.
Amepotoka. Mm. Mm.
Na kwa upendo huo ndipo inabidi tufike katika kuuakisi kwa watu wengine.
Mm-hmm. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la sita, Yesu Kuhani Mwaminifu. Naamini umebarikiwa sana na somo hili la ukuhani kwa jinsi ambavyo wachungaji wamekuchambulia katika siku ya leo. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuombea.
Tuombe. Mungu wetu mpendwa, muumbaji wetu na Mwokozi wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushangilia. Asante kwa pendo lako la ajabu sana ulilolidhihirisha, ulilolitenda na ambalo hata leo umetufunulia kupitia kwa somo hili. Asante kwa huduma yako ya ukuhani. Asante kwa kukubali kuja ukawa kafara wewe mwenyewe. Na asante Baba hata kwamba umetuvuta sasa karibu mno hata kuliko tulivyokuwa hatujaanguka. Baba, tusaidie kuona upendo huu wa ajabu, tusaidie kuitikia. Tusaidie kujifungamanisha na wewe sasa.
Amen.
Ili tujifungamanishe na wewe milele.
Amen.
Nyosha mkono wako Baba ukatupatie mioyo ya kuitikia.
Amen.
Mbariki msikilizaji mpendwa, kama hajawahi kukupatia maisha yake. Hebu somo hili limsaidie kufanya uamuzi kwamba mimi na Yesu milele. Asante Baba. Basi yule anayeumwa tunamleta kwako kwa ajili ya uponyaji.
Amen.
Na yule ambaye amefadhaika moyo tunamleta kwako kwa ajili ya amani. Yule ambaye ana changamoto zingine kwa kadri ya uhitaji mtendee kwa kadri ya wingi wa fadhili zako.
Amen.
Na yule ambaye dhambi inamtesa tunamleta kwako kwamba damu yako iliyomwagika Kalvari ikamponye.
Amen.
Asante Baba kwa kutatupa tafakari njema, na neno hili litatusaidia kushikamana nawe daima katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Sharifa Mgalulo akichanganyia picha mtambo Uingereza na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nao.